Subiri kwanza, usimuue.
Nisubiri nini mkuu? Sina muda wa kupoteza. Ulisema nisimuue kabla sijakipata kitambaa. Nimeshakipata kitambaa, halafu bado unaniambia nisubiri. Nisubiri nini tena?
Subiri kwanza, usimuue, kwa sababu yeye ndo anapaswa kukuua wewe.
What?
WAMANGUSHI, WAMANGUSHI.
Okay. Inauma eh? Tuendelee. We mzee, umechanganyikiwa? Kitambaa hiki hapa nimeshakipata. Kwa nini unaniambia mambo ya ajabu?
Hiko kitambaa hakina maana yoyote, ni kitambaa kama kitambaa kingine, wala hakina msaada wowote kwako.
Kwa hiyo unamaanisha siku zote hizo nilikuwa nikikitafuta kitambaa for nothing?
Hakika
I don't like this game. Ina maana leo hii unajifanya huko upande wa binti yako, si ndio?
sio leo tu, siku zote
Bali rudisha akili zako mkuu. Kumbuka tunatakiwa tuangamize kizazi chote cha sasa ili tutengeneze kizazi chetu cha Wamangushi, na pia wakuu wametupa baraka juu ya hilo. Kwa nini leo hii wewe unataka kwenda kinyume na mipango yetu?
sijawahi kwenda sawa na mipango yenu.
Acha kuongea kishujaa kana kwamba ulilazimishwa, ili hali tamaa zako za kutaka mali ndo zimekufikisha hapa leo.
Hata wewe ni tamaa yako ya kutaka kuendelea kuwa kijana na kutokuzeeka ndio imekufikisha hapa leo hii. Hivyo tukiziacha hizi tamaa, tunaiacha dunia ikiwa salama.
Kelele! Sasa nakwambia hivi, kufa hufi ila cha moto sasa utakiona. Utaendelea kukaa humu mafichoni na utaendelea kufanya kazi zetu kama kawaida, hata kama hutaki, hata kwa kulazimishwa, by power, by force. Nimemuua.
Hapana, amezimia tu. Mangushi hawezi kuuliwa kikawaida. Ndio maana nimekupatia hicho kisu. Hicho ni kisu maalum cha kuwaulia Wamangushi.
Basi tena baba kishakufa huyo.
Baba, migongo yote hiyo kama unaua nyoka. Huyu kashatangulia tayari ahela madukani.
Achana naye huyo. Hapo alipo ni marehemu. Kilichobaki tu ni kuzika na kuandika historia yake kwa ufupi ambayo itasomeka. Marehemu alizaliwa, akajiunga na Wamangushi, akajifanya na nguvu sana, akapigwa vigongo viwili vitatu, akafa.
Usisahau pia alijifanya ana hasira sana, kumbe ni Hamisa Mobetto.
Au chimami. We, njoo uanze kunifungulia mimi. Manake hali nishakuwa mbaya hapa. Naona mafuta yameanza kushuka mpaka huku kwenye kijiji. Na kukishawaka moto huku, ndo basi tena kuisha habari yangu. We, njoo nifungulie. Njoo nifungulie bana.
We kifutu nawe, si utulie bwana. Napenda kujipa usupesho tu, na usupesho wenyewe huu. Mfupi kama kizibo cha kalamu.
Nifungulie, achana na.
We kifutu, si utulie tufunguliwe wote.
Msijali wazee wangu.
Ilo ulijidai wewe ni mbabe sana.
Delele. Balala.
Leo umepigwa na kijana mdogo.
Bembe.
Aibu imekupata.
Delele.
Kiko wapi sasa ulichokuwa ukijidai nacho?
Delele. Be.
Je, ungepambana na mimi sasa, kilema ungekipata. Pwalalala, pwalalala, pwalalala.
Balalampa, balalampa, balalampa.
Pam, palalam, pam,
Ba, balalampa,
Haya sasa wazee wangu,
palala.
balala.
tuondokeni.
Let's go.
Zebuu binti yangu,
Abe baba.
pole kwa kazi nzito.
Asante baba. Nini kinafuata kwa sasa?
Nenda kamtoe ile heleni moja, kisha ukazichome moto, na baada ya hapo huyo hatoamka tena.
Hereni ana.
Hana
Ndiyo.
emjo, sasa itakuwa kaeka wapi?
Au itakuwa imeanguka.
Hapana, sio rahisi, anajua anachokifanya. Kwa sasa unatakiwa kuondoka, kwa sababu muda huu anakusanya nguvu. Akiamka hapo anaweza kukuzuru.
Au nikamuulie pale pale.
Kumbuka nimekwambia kuwa hautakiwi kumuulia hapa. Wewe ondoka tu na hiyo heleni, yeye atakuja kukutafuta ili achukue heleni yake. Hivyo kama mtakuwa mmejipanga vizuri, mnaweza kuweka mikakati ya kummaliza, kwa sababu nimeshakupatia silaha, japokuwa sio rahisi kama mnavyoweza kuzania.
Sawa baba. Shit! Kp, basi inatosha.
Niache nimuue Zebuu.
Huwezi kumuua, unajichosha tu. Kisu cha kumuulia ninacho mimi.
Okay, nafasi ndio hii Zebuu. Nipatie nimuue.
Hapana, hatutakiwi kumuulia hapa.
Wewe umejuaje yote haya?
Yule ni babangu KP.
Baba yako amefuata nini hapa?
Ni stori ndefu mpenzi, siwezi kukuelezea. Cha kufanya tuondoke kwanza kwenye ile eneo, sawa?
Sawa.
I miss you.
I miss you. So, tunaondoka na baba.
Hapana.
Nendeni mkajiandae vijana wangu, kwa maana vita inayokuja mbele yenu ni kubwa kuliko iliyoisha. Hakikisheni kwamba mnaitunza hiyo heleni isirudi mikononi mwa adui, na pia jitahidini muipate heleni moja iliyobaki, kisha msichome moto. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmefanikiwa.
Baby, nisubiri.
Yes.
Asante kwa yote baba. Asante kwa kunizaa, asante kwa kunilea, asante kwa kunipigania katika nyakati zote ambazo nilikuwa sijui. Mpaka sasa natambua kuwa wewe ni msaada kwangu. Asante pia kwa kumpambania KP na kumridhia wewe mkweo. Natamani uendelee kuishi baba, ila wewe ni kiungo muhimu sana upande wa maadui, na wewe ndo unaratibu system zote za Wamangushi. Hivyo uwepo wako wewe ni uwepo wa vizazi vya Wamangushi, na mimi nia yangu ni kuiangamiza Wamangushi. Nakupenda sana baba, ila sina budi kuchukua uamuzi huu.
Kwa nini umemuua baba?
Kwa sababu anastahili kufa.
Baby, tuondoke, huyu mshenzi anaamka.
Hiki ndo kisu pekee kinachoweza kumuua yeye pamoja na Wamangushi wote. Vipi?
Kama Wamangushi hawawezi kuuliwa na kitu chengine cha aina yoyote isipokuwa hiki kisu, basi wale wazee kule watakuwa kwenye wakati mgumu sana.
Hey!
Uliwacha na yule Suraj?
Ndio.
Mungu wangu.
Nahisi anaweza kuwafanya kitu kibaya. Hem, tujaribu kuwahi tuone kama tunaweza kusaidia kitu chochote. Okay.
Mkuu. I don't like this game.